Yoshua 10 mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua,
usiwaache watu hao,
usiwaache watu hawa,
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako.
Haleluya, haleluya.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao
atakayesimama mbele yako.
Atakayesimama mbele yako.
Mstari wa 9. Basi Yoshua akawafikilia ghafla.
Basi Yoshua, Rudia tena hapo.
Basi Yoshua akawafikilia ghafla,
Akawafikiria ghafla,
kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Mstari wa 10. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kuwaelekea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda.
Yes. Endelea.
Mstari wa 11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao.
Hapo ndio napapenda hapo. Rudia tena hapo.
Nitarudia mstari ule wa 11. Sema kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli.
Kisha walipokuwa nakimbia mbele, yani kutoroka, maana wanakimbia,
Hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni.
Ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka wapi?
Mbinguni.
Kutoka wapi? Ndipo itakuwa muda si mrefu kuanzia sasa, Bwana kwa kumtumia nabii atakwenda kuwatupia mawe makubwa adui zako na watateketea tikitiki. Sema amen.
Amen.
Bwana anatumia watumishi wake, hafanyi mwenyewe. Yeye yupo mbinguni, lakini anatumia watumishi wake. Leo Bwana kwa kumtumia mtumishi wake, maadui zako wote watasambaratika, watatupiwa mawe. Hebu sema mawe.
Mawe.
Yaani watatupiwa mawe na watateketea tiki tiki kabisa. Hautawaona tena kamwe katika maisha yako. Yaani hapo nasikia raha, kumbe Bwana ananipigania. Oh, haleluya. Bwana anakupigania. Usijisikie huzuni, usijisikie kama vile wewe ni yatima. Bwana atakupigania. Bwana atasambaza leo. Leo. Leo.
Amen.
Leo.
Amen.
Namtafuta mamangu hapa, yule ameenda wapi? Mwache tu, si atakuja. Nataka nimuulize swali langu. Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Yaani nataka nikuhakikishie, unapotembea we mtu ambaye upo ndani ya Yesu, ujue kwamba Bwana anakupigania. Na lazima uhakikishe unakuwa mwaminifu kwenye madhabahu ambayo Bwana atatumia mtumishi wake kukupigania wewe. Usidanganyike, utaumia bure. Mtu akikudanganya kutoka kwenye madhabahu hii, anakuumiza. Anakuumiza. Usije, anaweza kuwa na lugha. Adui kwa kawaida anakuwa na lugha tamu. Sinamkumbuka nani yule? Aliyemdanganya Samson nani? Nani?
Delila.
Alikuwa na lugha mbaya mpaka Samson akalainika, akafikiri ni mazuri. Sasa sikiliza nikwambie, adui atakayetaka kukutoa hapa anatumia lugha tamu.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Yaani anavaa roho ya Delila.
Sasa usipojua unafikiri ni sawa. Amna, amevaa roho ya Delila kukuondoa kwenye madhabahu sahihi, kukuondoa kwenye ulinzi wa Mungu. Maana Mungu anatumia madhabahu kukulinda wewe. Yaani unapokuwa umejiconnect, umejiunganisha na madhabahu hii, kinachotokea, jeshi la malaika linakulinda kutokea kwenye madhabahu sehemu yote unakwenda. Ukienda Marekani, jeshi kutoka Israel Ukombozi linakulinda. Ukienda sehemu yote, jeshi kutoka Israel Ukombozi liko na wewe masaa 24. Sema amen.
Chapa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi yako.
Sasa mtu haipo kwenye madhabahu, maana yake hana ulinzi. Ndio maana utakuta hata vitoto vidogo, yani mtoto wako yule mzaa mwenyewe mdogo mchanga, anaweza akasimama mlangoni pa nyumba, akiona adui anasema wewe babangu atakukunguta. Kwa nini? Anaamini nguvu ya babake. Amen. Na wewe unatakiwa uwe kama mtoto mdogo, maana Yesu alisema watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni nini?
Ni wao.
Wow.
Yaani adui yote ajue ya kwamba madhabahu inakulinda. Akikugusa atakoma. Hakuna mtu yote duniani hana madhabahu, inategemea madhabahu gani. Watu wa giza ni waaminifu sana kwenye madhabahu zao za giza, ni waaminifu sana. Ukiambiwa masharti fanya hivi, anafanya hivyo. Lakini watu wa Mungu maskini, anaweza kaambiwa kama mbishi mbishi, unabisha zima wako wewe mwenyewe, alafu unabisha tena. Ukiumia unalia tena, nabii nisaidie. Wewe si ulikuwa mbishi mbishi wewe, sio wewe. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Pigie Yesu makofi. Raka sakaraba bashayabo rika kasakarabobo. Soma Marko 4:35. Marko 4:35. Marko 4:35.
Marko mlango wa 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni,
Siku ile kulipokuwa jioni,
akawaandaa na tuvuke, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
akawaambia na tuvuke hadi, yani maana yake wanavuka bahari au ziwa.
Wakauacha mkutano,
Wakauacha mkutano.
wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Ikatokea dhoruba.
mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Mawimbi yakakipiga chombo
Hata kikaanza kujaa maji.
hata kikaanza kufanya nini? Kujaa maji.
Na wenyeji waliokuwepo katika
Shetri.
shetri
Endelea tu.
amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia
Yaani walipokuwa kwenye chombo, amen. Amen. Walipokuwa kwenye chombo, Yesu yeye hana hofu, kalala zake chini kabisa kwenye mto, ameegemea kwenye mto, anajikoromea ndoo. Ufikirie dhoruba inakipiga nini? Chombo.
chombo.
Hello? Wakati huo dhoruba inakipiga chombo, Yesu amejipumzikia zake, amelala. Endelea kusoma.
Wakamwamsha wakamwambia,
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu.
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Yaani hapo imani ndogo. Mnasikia wanapoongea wale jamaa? Wanamshangaa, walitaka Yesu naye ahangaike kama wanavyohangaika wao. Umeona hii? Sikiza nikwambie. Ukishakuwa kwenye madhabahu ya ukweli, una haja kuwa na hofu hata kama unaona dhoruba. Dhoruba si mnaijua? Kuna dhoruba nyingi kwenye maisha yako. Kuna dhoruba za ndoa, ziko nyingi tu dhoruba za ndoa. Hata hapa pengine wengine wametoka nyumbani wana dhoruba ya ndoa. Hakuelewana, amegombana na mume wake. Halo? Hiyo nayo ni dhoruba. Kuna dhoruba ya uchumi.
Nayo ni dhoruba. Kuna dhoruba ya magonjwa, nayo ni dhoruba. Lakini hapa unafundishwa hata kama kukiwa na dhoruba, kwa kuwa uko kwenye madhabahu sahihi, usiogope. Mwambie mwenzako usiogope.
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 Uko kwenye madhabahu sahihi, dhoruba itatulizwa. Ewe endelea kusoma.
Mstari wa 39. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu.
Upepo ukakoma. Leo Mungu anatumia watumishi wake. Sema amen.
Amen.
Leo Mungu atamtumia nabii kutuliza dhoruba ndani ya maisha yako muda si mrefu.
Ongeza shangwe kwa Yesu zaidi.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Wewe ambaye umefika hapa usiogope, kwa sababu Mungu anakwenda kumtumia mtumishi wake kutuliza dhoruba. Mungu ni mtuliza dhoruba. Mungu ni mtuliza bahari. Muda si mrefu dhoruba kwenye maisha yako inakwenda kumalizika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi hapa ni Yohana Mbatizaji, ninaandaa njia ya nabii kuja kutuliza dhoruba katika maisha yako. Muda si mrefu dhoruba inakwenda kuisha.
Ongeza shangwe, shangwe.
Shakarabo rikakashairabo. Watu wengi wanakuwa na hofu kwenye maisha yao kwa sababu kuna dhoruba. Dhoruba hiyo ni kiini macho tu. Mamangu, nilikuwa nakusubiri. Mama mnanicheka. Nilikuwa naomba unijibu swali langu. Kiti chetu kipo wapi?
Kiti kipo, ijapokuwa huyo kijana bado hajafika. Na yuko kikazi, lakini atarudi.
Makubwa.
Kwa sababu anakaa kwa mheshimiwa, najua atarudi maana ameenda kufanya kazi kidogo, ila amesema akirudi atatoa hilo kochi. Tumeshaongea na mwenyekiti wa mama, kwa hiyo hamna kinachoharibika.
Okay.
Ndio.
Pigie Yesu makofi, glory to God. Rika shakaraba shairabo. Kwa hiyo napenda nikuhakikishie mtumishi wa Bwana uliyekaa hapa kwenye madhabahu hii ya baraka, sema amen. Hata na mimi najidaidai kwenye hii madhabahu, sema amen. Chezea hii madhabahu we. Hii madhabahu hapana chezea, sema amen. Na mimi najidaidai. Oh hallelujah.
Ongeza makofi yako.
Kwa sababu yuko mtuliza dhoruba. Mtuliza dhoruba yuko, sema amen.
Amen.
Yesu anakwenda kumtumia mtumishi wa Mungu nabii kutuliza bahari, kutuliza dhoruba kwenye maisha yako, dhoruba ya kindoa, dhoruba ya watoto, dhoruba ya mchumba, dhoruba ya uchumi, zote vinakwenda kutulizwa muda si mrefu.
Shangilia.
Rakaraba. Huwezi kwenda kuabudu kwenye kanisa ambalo hakuna mtumishi anaweza kutuliza dhoruba ya maisha yako. Unapoteza muda. Unapoteza. Ukiona watu wanateseka majirani zako, waambie hivi, unajua kwenye maisha usifanye jambo lolote kwa hasara. Fanya jambo lolote kwa faida. Usiende kuabudu sehemu ambayo mtumishi hawezi kutuliza dhoruba inayotokea kwenye maisha yako. Iwe dhoruba ya uchumi, iwe dhoruba ya ndoa, iwe dhoruba yoyote ile. Kama uwezo huu hana, kimbia. Mwambie mwenzako kimbia. Usikae kimapokeo. Hii unajua hii dini ni dini ya babangu. Ndio itakusaidia nini? Unajua babangu dini yake na mamangu dini yao ndio hii. Hapa sio swala la dini. Je, yuko mtuliza dhoruba? Muulize, yuko mtuliza dhoruba? Kama hayuko, mwenzangu, kimbia. Usikae hapo. Mwambie mwenzako kimbia. Nenda kwa mtuliza dhoruba.
Kimbia.
We, Yesu alilala zake kiulaini kwenye mto hivi, wanahangaika.
Kaambia upepo nyamaza, ukatii. Raha si raha. Tusimame. Wakati ninaimba tutakuwa tunatoa sadaka. Ngoja nimshukuru Mungu kwanza. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka na uweza na nguvu na utukufu, katika jina la mwanao Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninalicha jina lako lenye fahari na utisho. Asante Baba kwa wakati mzuri ambao wanao wanakwenda kunyosha mikono yako kutolea wewe Mungu wao. Baba, kila mkono unaokwenda kunyoshwa wewe ukaubariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako.